Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Naam, tunaanza darsa hii ya kitabu kipya hichi Almumtazu fi lhiwarat alyawmiyya lighairi natiqina bilarabiyya. Hichi kitabu cha mustawa wa kwanza na asili yake vipo juzuu nne, maana mustawa wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Kwa huu ni mustawa wa kwanza. Kwa kitabu hichi kimekusanya mazungumzo mbalimbali ya kilugha na namna ya kujipa mazoezi katika kuzungumza Kiarabu, watu wawili wawili ile kujibizana. Ad-darsu al-awwal, somo la kwanza linazungumzia at-tahiyatu wat-ta'arufu. At-tahiyatu kusalimiana, wat-ta'arufu na kufahamiana. At-tahiyatu kusalimiana, wat-ta'arufu na kutambuana. Alhiwaru al-awwalu, alhiwaru al-awwalu, mazungumzo ya kwanza. Alhiwaru al-awwalu, mazungumzo ya kwanza. Kichwa cha habari kinasema undhur, tazama, wastami', na usikilize, wa aid, na urejee, yani urejee rejee ile. Undhur, tazama, wastami', na usikiliza, wa aid, wa aid, na rejea rejea, unarejea. Mazungumzo haya ni baina ya Umar na Ali. Umaru anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, amani iwe juu yenu na rehma za Allah na baraka zake. Aliyu anajibu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, na juu yenu amani na rehma za Allah na baraka zake. Umaru anasema kaifa haluka, vipi hali yako? Hapa unamuuliza mtu wa jinsia ya kiume kuhusiana na hali yake, hiyo kafu inakuwa ina fatha. Ama upande wa mwanamke kafu inakuwa ina kasra, na mazungumzo yake yatakuja hapo mbele kumzungumzia mwanamke. Kwa kama mwanamke unaambia kaifa haluki, vipi hali yako, lakini somo hilo la kumzungumzia mwanamke litakuja hapo mbele, namna ya kumsalimia. Kwa kaifa haluka, vipi hali yako. Aliyu anasema ana bikhairin walhamdulillah. Ana bikhairin, mimi ni khairi, mimi ni mzuri, walhamdulillah, na sifa njema na stahiki Allah. Wa anta, na wewe. Yani hapo namuuliza kwamba baada ya kushakuuliza vipi hali yako, naambia wa anta, na wewe. Umar anasema alhamdulillah, ana bikhairin aidha, sifa njema na stahiki Allah. Ana bikhairin aidan, mimi ni nzuri vile vile, kama tunavyozungumza Kiswahili kadhalika, mimi poa, nipo safi kama hivyo. Kwa alhamdulillah, sifa njema na stahiki Allah. Ana bikhairin aidan, mimi ni khairi, nipo vizuri, nipo poa, aidan vile vile. Aliyu anasema ismi Aliyun, jina langu ni Ali. Waswahili sisi tumezoea kumuita Ali. Ali, ismi Aliyun, jina langu ni Ali. Masmuka, jina lako nani? Hapo namuuliza mtu wa jinsia ya kiume kama tulivyosema, ama mazungumzo ya jinsia ya kike yatakuja hapo mbele. Masmuka, jina lako nani? Umar anasema ismi Umar, jina langu ni Umar, jina langu ni Umari. Ismi Umar, jina langu ni Umar. Aliyu, Ali anasema ma jinsiyatuk, ni ipi jinsia yako? Ma jinsiyatuka, ni ipi jinsia yako? Umar anasema ana, mimi, Indonesiyun, yani Muindonesia. Wa ma jinsiyatuk, na ipi jinsia yako wewe? Kwa Indonesia ni Indonesia, jina la nchi hiyo, lakini ukiweka ya unisba Indonesiyun, Muindonesia. Na mathalan kama Tanzania, Tanzania, unasema Tanzaniyu, Mtanzania, maana unaweka ya unisba ile ya kunasibisha sehemu. Kwa ana mimi Indonesiyun, ni Muindonesia. Indonesiyun ni Muindonesia. Wama jinsiyatuka, na ni ipi jinsia yako wewe? Ali anasema ana misriyun, mimi ni Misri. Kusema Misri ni Misri, kwa hiyo ya unisba hiyo ndo Ana misriyun, mimi ni Misri. Kwa hiyo ya nisba ya kumnasibisha kwa Misru ni Misri, lakini ukiweka ya hiyo ya kunasibisha misriyun ni Misri. Umar anasema tasharraftu biliqa'iq, yani nimejihisi utukufu kukutana na wewe. Tasharraftu biliqa'iq, yani nimetukuka au nimekuwa mtukufu biliqa'iq, kwa kukutana na wewe, yani najihisi utukufu nini fulani hivi. Kwa tasharraftu biliqa'iq, yani nimejihisi mtukufu, yani biliqa'iq, kwa kukutana na wewe. Aliyun, Ali anasema wa ana aidan, na mimi vile vile. Wa ana aidan, na mimi vile vile. Umar anasema ila liqa, yani hapo wanaagana sasa, ila liqa, yani mpaka makutano, ila liqa, mpaka kukutana, yani wanaagana, yani sawa na kusema bye bwana, ila liqa, yani sawa Kiswahili kusema bye, sawa, ila liqa bye, tushazoea hivyo Kiswahili yani, lakini ila liqa mpaka makutano, Kiswahili tunasema hivyo ila liqa mpaka makutano, kwamba mnaagana baadaye. Kwa sema ila liqa, yani tumewewa bye, yani ndio unamwaga mtu bye, ila liqa. Aliyun, Ali anasema ma'a salama, kwa heri. Hii ni katika lafzi za kuagana zile, ma'a salamati, kwa heri, yani unamuaga hapo kwa heri. Kwa hiyo somo lishaisha, tunaingia upande wa mazoezi sasa. At-tadribatu, mazoezi. At-tadribu al-awwalu, zoezi la kwanza. Ajib anil as'ilati at-taliya, jibu maswali yafuatayo. Bighadhi an-nadhari anil hiwari sabiq, kwa kuangaza mtazamo katika mazungumzo yaliyopita. Maana kwamba unajibu haya maswali kupitia hayo mazungumzo yaliyopita hapo awali. Kwa ajib, jibu, anil as'ilati at-taliyati, maswali yafuatayo, bighadhi an-nadhari, kwa kuangaza mtazamo, anil hiwari as-sabiq, katika mazungumzo yaliyopita. Kwa hapa unaulizwa maswali, lakini haya maswali uyajibu kupitia haya mazungumzo tuliyosoma hapo juu. Zoezi la kwanza au swali la kwanza linazungumzia kaifa haluka, vipi hali yako. Kwa unajibu kwa mujibu wa tulivyosoma katika mazungumzo hayo ya nyuma, ana bikhairin walhamdulillah, kama tulivyosoma hapo nyuma. Masmuka, jina lako nani? Masmuka, masmuka, jina lako nani? Ma jinsiyatuka, ni ipi jinsia yako? Kwa hiyo unajibu haya maswali kupitia hili somo la nyuma hapo. Ma jinsiyatuka, ni ipi jinsia yako? Min aina anta, min aina anta, kutokea wapi wewe? Min aina anta, kutokea wapi wewe? Mtu anakuuliza. Unajua ana min, mimi kutokea, unataja sehemu. Ana min Tanzania, mimi kutokea Tanzania. Ana min Morogoro, mimi ni kutokea Morogoro. Ana min kadha, unataja hiyo sehemu unayotokea. Zoezi la kwanza hilo. Atadribu thani, zoezi la pili. Istabdil kama fil mithali tali. Istabdil, badilisha, kama fil mithali tali, kama ilivyo katika mfano ufuatao. Istabdil, badilisha, kama fil mithali tali, kama ilivyo katika mfano ufuatao. Mfano ufuatao ambao upo katika mabano mawili, tuna neno Umaru na tuna neno Maliziyun. Maliziyun. Umar ni Umar, kwa Maliziyun ni nisba ya sehemu hiyo ambayo ni Malaysia. Maliziyun ni Malaysia, ni jina la nchi hiyo, kwa kwamba amejinasibishia hiyo sehemu. Ismi Umaru, jina langu ni Umar. Ana mimi, Maliziyun, Maliziyun ni Malaysia, mimi ni Malaysia. Sana kusema na wewe unasema Tanzaniyun, ana Tanzaniyun, mimi ni Mtanzania. Kwa Malaysia ni huko Malaysia. Kwa Maliziyun, Maliziyun ndio hiyo Malaysia huko, jina la nchi hiyo. Ahmadu, Ahmad anasema Sudaniyun, ni Msudani. Ahmad Sudaniyun, Ahmad ni Msudani. Kwa unaweka yao Sudanun ni Sudani, jina la nchi. Kwa ukisema Sudaniyu kwa kuweka yao nisba mwisho ni Msudani. Ismi Ahmadu, jina langu ni Ahmad. Ana Sudaniyun, ana Sudaniyun, mimi ni Msudani. Kwa hiyo gharama yako ukishajua jina la nchi unaiwekea yao nisba kule mwisho.
Tanzania mathalan, Tanzania, Tanzania. Kwa ukitaka kusema Mtanzania unaweka ya unisba kule mwisho, Tanzaniyun, Mtanzania. Labda wewe kabila fulani mathalan Mwarabu, Arabun, kwa hiyo utasema Mwarabu, sema Arabiyun, yani Mwarabu. Kwa hiyo unakuwa unaweka ya unisba kule mwisho. Khalidun Suriyun, Khalid ni Msuria, jina la nchi hiyo Suria, asili yake Suria, Suria si jina la nchi. Kwa hiyo kusema Suriyun ni Msuria, hiyo ya unisba ya mwisho kule. Ana Suriyun, mimi ni Msiria. Jamalun Jazairiyun, Jamal ni Mjazair. Jazair ni jina la nchi katika nchi za Kiarabu. Kwa hiyo Jazairiyun ni Mjaziria. Ana kwa unasema Jamalun, Jamal Jazairiyun ni Mjazair. Kwa hiyo kusema Mtanzania, Mkenya, kwa inakuwa hivyo. Hamzatu Tunisiyun, Hamzatu, Hamza Tunisiyun ni Mtunisia. Kwa Tunisio, Tunisia ni jina la nchi. Kwa Tunisiyun kwa kuweka ya nisba ya mwisho, Tunisiyun ni Mtunisia. Ridwanu Turkiyun, Ridwan ni Mturuki. Kwa Turkia jina la nchi Uturuki. Kwa sema Turkiyun, Turkiyun Uturuki. Kwa hiyo Ridwanu Turkiyun, Ridwani ni Mturuki. Kwa ukishajua jina la kabila fulani au jina la nchi fulani, kule mwisho unaweka tu ya unisba. Mathalan Burundi. Kwa hiyo kusema Burundi unasema Burundiyun, Burundiyun, Mburundi. Kwa hiyo unaweka yako nisba kule mwisho. Lutfi Faransiyun, Lutf ni Mfaransa, Faransio. Kwa Faransa Ufaransa. Kwa sema Faransiyun ni Mfaransa. Kwa hiyo Lutfi Faransiyun, Lutf ni Mfaransa. Hayo ni majina ya watu hao. Lutfi jina la mtu, Lutfi Faransiyun ni Mfaransa. Atadribu thalith, zoezi la tatu, sil, unganisha, baina aljumlataini, baina ya sentensi mbili, almunasibataini, zenye kunasibiana, fil qaimataini attaliyataini, katika vifungu viwili vifuatavyo. Kwa hapa amekuwekea yani swali na jibu lake, lakini swali lipo upande wa kulia, jibu lipo upande wa kushoto. Kwa hiyo uangalie linalonasibiana unalipigia mstari hapo. Kwa sema kaifa haluka, vipi hali yako? Jibu amekuwekea kwenye kiboksi cha blue. Kwa hiyo utaangalia hapo jibu ambalo linanasibiana na upande wa huku na unajaza. Kaifa haluka, vipi hali yako, unakuja huku unapigia mstari unasema alhamdulillah bikhair. Kana mshukuru Allah, sifa njema na stahili Allah, bikhair ni mzuri, poa, lipo safi. Assalamu alaikum, huku unaashiria mstari kwenye neno wa alaikumus salam. Sawa, unaashiria neno katika wa alaikumus salam. Tasharraftu biliqa'ika, yani nimejihisi utukufu kukutana na wewe. Tasharraftu biliqa'ika, yani nimejihisi mtukufu kukutana na wewe. Kwa hiyo unasema hapo, unapigia mstari katika neno wa ana aidan, na mimi vile vile. Wa ana aidan, na mimi vile vile. Ila liqa, yani mpaka makutano, ndio Kiswahili tunasema bye. Ila liqa, tunasema bye, ndio hivyo tushazoea hivyo Waswahili sisi, ila liqa, kile ila liqa mpaka baadaye, yani mpaka makutano. Kwa hiyo sema ila liqa, bye. Kwa huku na mwaga tena maa salamati, kwa heri. Maa salama, kusema maa salama pamoja na amani, lakini sisi tumezoea kwa heri, maa salamati, kwa heri. Mtu anakuaga bye, kwa heri bwana. Kwa maa salamati, kwa heri. Masmuka, jina lako nani? Sema ismi Zaidun, jina langu ni Zaid. Kwa hapo amekuwekea maneno na majibu hapo hapo, kwa unakuwa na kwa insha Allah taala tutaishia hapa, tutakuja kuanzia alhiwaru thani, mazungumzo ya pili. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.